Ni mwendelezo wa ripoti za Ayo TV kutokea katika makaburi ya Kisutu jijini Dar es Salaam, ambapo leo hii mwili wa Swedi Mwinyi, mtangazaji wa TBC, umepumzishwa katika makaburi haya. Alifikwa na umauti wakati akipatiwa matibabu katika hospitali ya Mloganzila. Mbali ya yote, tukiwa katika viunga hivi vya Kisutu, tumezungumza na wanafunzi wenzake ambapo aliwahi kusoma nao huko, ambapo pia wameelezea namna walivyoshirikiana naye katika mambo mbalimbali ikiwemo kuona ndoto zake za siku moja kuwa mtangazaji. Mimi naitwa Mikandaba, nikusogeze kuyajua mengi zaidi.
Ya Swedi Mwinyi namfahamu. Kwanza simfahamu tu wakati akiwa mtangazaji. Nilikuwa namfahamu Swedi akiwa Morogoro kwa sababu naamini kama alizaliwa Morogoro na wazazi wake walikuwa Morogoro. Kwa hiyo tulikuwa ni watu ambao tunafahamiana, na nilivyokuja Dar es Salaam tukawa tunafahamiana, kinaona tunaheshimiana, na mtu alikuwa na heshima sana. Na hata wakati anaanza kazi radio, wakati anatangaza vipindi vyake vilikuwa, na mimi pia nilikuwa kama shabiki wake kwa sababu alikuwa ananivutia sauti yake alikuwa anaongea na vile discipline ambayo alikuwa nayo. Na bahati nzuri pia alifanya kazi na mke wangu Betty Mkwasa, ndo alikuwa alifanya kazi pale, na hata msiba nimeusikia baada ya kusikia kutoka kwake. Kwa hiyo ni mtu ambaye kusema kweli tutamkumbuka, na kwenye tasnia ya habari tutamkosa. Ni mtu ambaye alikuwa na uwezo wa kuongea vizuri, alikuwa na uwezo wa kutangaza mpira na alishachukua vile vijiti ambavyo alikuwa anavitangaza yeye, alivitoka kina Chazira na wale wengine wakongwe magwiji wale walikuwa watangazaji. Kwa hiyo alikuwa na uwezo mkubwa. Kwa hiyo tumepoteza kijana ambaye kusema kweli katika tasnia ya habari tutakuwa tumemkosa, na sidhani kama tutapata mtu kama Swedi Mwinyi. Yeye kwanza mimi alikuwa haniiti Charles, unajua alikuwa haniiti Master wala haniiti chochote. Yeye alikuwa anaita Baba Sandra kwa sababu Sandra ni mtoto wangu wa pili wa kike, na au anaita Baba Ray. Sasa akisema yeye ndio watoto anawajua. Kama kuna wengine wanajulikana basi hao ni wakoke mnawajua nyinyi, sio yeye. Kwa hiyo yeye anajua Baba Sandra ananiita na Baba Ray. Ndio alikuwa kitu ambacho alikuwa ananiita na kila siku. Na bahati nzuri au mbaya niseme, wakati ana mke wangu mjamzito wa mtoto wa pili, akawa anamwambia mke wangu kwamba bana, akizaliwa huyu basi atakuwa mchumba wangu. Na bahati nzuri akazaliwa kweli msichana. Lakini sasa ukimwambia njoo wewe, basi anasema kesho na kesho kutwa mpaka hamali imemkuta. Lakini ndio tulikuwa tunaishi kama ndugu.
Na pengine hivi karibuni mlipata bahati ya kuzungumza,
Hapana, sijawahi kupata bahati ya kuzungumza naye kwa sababu nilisikia kuna kipindi alikuwa anaumwa, akalazwa Mloganzila, baadaye akatolewa, akalazwa tena. Sijawahi kukutana naye au sijawahi kuongea naye kwa ukaribu zaidi katika siku za karibuni.
Au Chama. Mimi ni mmoja wa wanafunzi kati ya wanafunzi waliomaliza na Swedi Mwinyi. Tumeanza kidato cha kwanza Jabal Hira Morogoro Seminary Muslim Secondary School mwaka 1983, na hawa nyuma unaoona wote ni miongoni mwa wanafunzi ambao wengine walikuwa ni classmate, wengine ni schoolmates, wengine ni wadogo zetu. Kwa kweli hatuwezi kuzungumzia historia ndefu sana ya Swedi Mwinyi au Ramadhani Swedi Mwinyi. Ramadhani Swedi Mwinyi alikuwa ni mtu mwema, alikuwa kijana shupavu, mcheshi, alikuwa ni mtu ambaye kwa kweli hana mtu aliyogombana naye. Hatuna rekodi ya kwamba aliwahi kugombana na mtu yoyote. Alikuwa ni mtu mzuri sana. Bahati nzuri baada ya kumaliza na kutafuta mihangaiko ya maisha, aliangukia katika ajira ya media. Tukawa tunamuona tu anatangaza mpira na nini, lakini kwa kweli ni mwenzetu sana. Na ndio maana leo tukaona haina budi kuja kumstiri ndugu yetu kwa siku ya mwisho. Kwa hiyo Swedi Mwinyi kwa ufupi alikuwa ni kijana mahiri sana toka yuko shule. Hakuwa sio mtukutu, alikuwa ni mcheshi na kila mmoja alikuwa anampenda. Na katika darasa letu mimi naweza kusema tulikuwa tunamtania kwa sababu yeye alikuwa ndio mdogo kwa mwili na umbile kwa wanafunzi wote waliokuwepo. Kwa tulikuwa tunamchukulia kama mdogo wetu, lakini tulikuwa ndio naye makamu yetu pamoja. Kwa hiyo tumemaliza naye mwaka 86. Baada ya kumaliza mwaka 1986 basi kila mtu akaanza kuhangaika na maisha ya dunia, yeye akaangukia kwenye mambo ya media.
pengine akiwa tangu shule ama wote mkiwa skuli, alionyesha dalili zozote za kupenda kuwa mtangazaji siku moja?
Sana. Alikuwa ni mtu ambaye akipenda sana kujifunza lugha, kwa sababu katika moja ya masomo tulikuwa tunajifunza, tulikuwa tunasoma masomo ya kigeni kama Kiarabu. Kwa hiyo alikuwa anajifunza kwa bidii Kiarabu na alikuwa ni mahiri kwa sababu alikuwa ni mmoja katika watu wanaofanya jitihada. Hakuwa ni mtu ambaye amezubaa zubaa.
Na yapi zaidi ambayo mtayakumbuka kutoka kwake?
Kwa kweli katika moja ya mambo tutayakumbuka, kwanza ucheshi wake. Bahati nzuri baada ya kumaliza shule tumekutana muda mrefu uliopita, zaidi ya miaka inafika karibu 40 sasa, na tukatengeneza group letu la wana Jabal Hira.
Yeye alikuwa ni mmoja katika miongoni ambao alikuwa anachangia michango mbalimbali, alikuwa anatoa michango ya hali na mali, kwa maana akitoa mawazo yake, akieleza hisia zake, kila tukio au jambo linalotokea basi naye alikuwa yuko kipaumbele. Lakini mpaka baada ya kwa hali yake kidogo ilikuwa imetetereka, basi ikawa haonekani katika group, lakini tulikuwa tunapata taarifa zake na mpaka umauti umemkuta.